Piga pandana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itoe mwangwi sana vilima, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Kuona machafuko twajua, Yesu yuaja tena. Mataifa yakasiliana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Maradhi, hofu hutuhubiri, Yesu yuaja tena. Taabu, njaa hutulilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Basi tuketi.
Kihesa 2024,
Tumaini la milele.
Tumaini la milele.
Kihesa 2024.
Jacqueline, leo ni siku ya pili na kwa kweli tumeendelea kubarikiwa sana sana na mikutano hii.
Ndiyo.
Kiukweli mimi mwenyewe binafsi naendelea kupata tumaini siku kwa siku. Ila sitaki kukuambia ukweli kama nilipoteza matumaini au sikupoteza, lakini naendelea kuongeza matumaini. Inawezekana nilikuwa nayo lakini yanaongezeka zaidi.
Mimi mwenyewe kwa kweli namshukuru Mungu, matumaini yanazidi kuongezeka kwa namna nilivyokuwa jana na leo ni tofauti.
Yeah. Na kuna watu wanaendelea kututumia taarifa kutoka katika sehemu mbalimbali ambapo wanatufuatilia. Tumepokea jumbe nyingi sana Jacqueline.
Ndiyo.
Kupitia ujumbe mfupi na wa namba ambazo zinaendelea kupita hapo. Kuna baadhi ya watu ambao wameendelea kutufuatilia.
Ndiyo, kuna huyu hapa anaitwa Bernard Joseph, anasema nimpate kutokea kule Kibaha maili 1. Anasema kwa kweli nabarikiwa sana na mkutano unaoendelea na tumaini la milele ninaliona. Na mwingine anasema nimpate kama Damasi, yuko mkoa wa Mara.
Amen.
Anasema kwa kweli naishukuru sana Star TV maana ninawapata live kabisa na ninaamini kwamba Mungu ataniponya malazi yangu yanayonisumbua ili pia na mimi niweze kupata tumaini la milele.
Tumaini.
Lakini pia niendelee kuwasihi kwamba hata kwa wale ambao bado hawajaweza kutuma ujumbe wao, watume kupitia tu daraja pekee ambayo inapita hapo chini ya runinga yako ili na sisi tuweze kukupata moja kwa moja tuweze kusoma ujumbe wako.
Na pia kuna watu kutoka kule Manyemba Wamefungua kituo na wameanza na watu 28 na wageni wakiwa 6.
Amen.
Asante sana kutoka kule Manyemba. Mungu awabariki sana mnapoendelea kufuatilia, na wale wengine wote ambao wanaendelea kufungua vituo kuendelea kupata tumaini la milele.
Amen.
Tunamshukuru sana Dr. Shimbe.
Kabisa.
Ametupatia neno zuri kuhusiana na familia. Na kwa kweli masomo haya ya familia
Kwamba ni masomo ambayo ni mapana sana
na yanagusa kila mmoja wetu.
Ndio.
Upendo unaongoza familia.
Ndio.
Pasipokuwa na upendo Hakuna kitu.
hamna familia.
Baba atawachukia watoto, atakanyaga kanyaga na vikombe, hata kuku atapiga mateke.
Na ameeleza kwa upana, amesema kwamba familia nyingi zinaporomoka, familia nyingi zinakufa kwa sababu ya kutokuwa na upendo. Na hii inatokana kwamba unakuta mama anataka kuwa dereva katika sehemu ya baba, na Baba anataka kuwa dereva kwa upande wa mama.
Kabisa. Inakuwa ni changamoto Na nipende tena kualika leo wale ambao wanaendelea kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, tunapata shuhuda nyingi, lakini pia wale wanaoendelea kuangalia kupitia Star TV, na kipindi hiki kinarudiwa kila siku saa 3 kupitia Star Religion.
kabisa.
Kwa hiyo endelea kujumuika kila siku. Ikiwa utakosa muda huu wa kawaida tukiwa live, basi marudio yake unaweza ukayapata kupitia Star Religion saa 3. Na tunaingia katika ibada. Jana Dr. Njuguna alikuwa anatuambia tangazo sehemu ya kwanza.
Sehemu ya kwanza, na akaweza kueleza kwa upana pia, akasema kwamba dunia inalewalewa.
Sitaki kukuuliza kama umewahi kulewa, lakini kama umewahi kumshuhudia mlevi utagundua kwamba inawezekana na dunia huwa inalewalewa.
Ndio.
Na hatuioni ikiwa inayumba yumba.
Hatuioni, lakini dunia inalewalewa.
Kitu gani kinafanya dunia ilewe?
Kinachofanya dunia iweze kulewa ni kwa sababu sisi tumeumbwa kwa makusudi ya Mungu.
Yeah.
Tumeumbwa kwa upendo wa Mungu, lakini sisi tunafata mambo ya dunia. Na ukiyafata mambo ya dunia ni lazima tu utalewalewa, kwa sababu maandiko matakatifu yamesema tusifate namna ya dunia hii.
Kabisa.
Ukifata namna ya dunia hii utakufa, ndugu yangu.
Lakini pamoja na dunia kulewalewa bado tunapata tumaini.
Ndio.
Na leo tunapata tangazo sehemu ya pili. Endelea kuwa pamoja nasi, na mimi ninaitwa Luka George, niko naye Jacqueline.
Upo na mimi rafiki yako Jacqueline Venant.
Mungu akubariki sana tukiwa hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Mkimbizi, na wewe unayetufuatilia. Mara baada ya praise team, Pastor Njuguna atakuja kusema na mkutano.
Amen. Endelea kubarikiwa, na wewe unayetufuatilia usitoke kando ya televisheni yako.
Amen.
Tunapoendelea na mikutano yetu, muda huu tunaimba wimbo mkuu wa mkutano wa Kihesa Net Event. Tusimame tuimbe kwa pamoja wimbo wa Tumaini la Milele.
Maisha ya mwanadamu yana dhiki nyingi, magonjwa, vita nayo misiba. Tunapitia magumu, ila tukumbuke Yesu ndiye tumaini la milele. Usikate tamaa, bado Mungu yupo, ayajua yote upitiayo. Amka, jipe moyo, njoo kwake leo, yeye ndiye tumaini la milele. Yawezekana pengine umekata tamaa, njiani unaona ni giza. Umuite Bwana Yesu, yeye kiongozi, tarejesha tumaini la milele. Usikate tamaa, bado Mungu yupo, ayajua yote upitiayo. Amka, jipe moyo, Leo, yeye ndiye tumaini la milele. Usikate tamaa, bado Mungu yupo, ayajua yote upitiayo. Amka, jipe moyo, njoo kwake leo, yeye ndiye tumaini la milele.
Popote pale ulipo, pata utulivu ili ya kwamba tuweze kuomba. Baba yetu Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, tunakushukuru sana kwa ajili ya wema na ulinzi wako. Tunatambua ya kwamba ulimwengu huu uko katika mikono yako. Na hata hivyo, shetani ameleta hofu, ameleta magonjwa, ameleta majanga katika maeneo mbalimbali na kwa watu wote duniani. Tunapitia uzoefu mchungu kwa sababu ya yule mwovu. Tunaomba katika saa hii ukambariki yeyote anayeteseka, yeyote aliyekata tamaa, yeyote anayeugua, yeyote anayeumia kwa sababu ya majanga. Jioni ya leo ukampatie uponyaji. Jioni ya leo ukampatie matumaini. Jioni ya leo ukampatie nguvu aweze kuinuka katika hali yake ya shida, katika hali yake ya tabu, apate kusimama kwa sababu ya uweza wako na uwepo wako. Jioni ya leo tunaomba amani, tunaomba ukatulize vita, ukatulize majanga kwa kila anayekutegemea. Tunaomba ukabariki nchi zote duniani, lakini zaidi sana bariki nchi ya Tanzania. Wabariki viongozi tangu walio juu hata walio chini. Nchi hii inapokuwa ni kisiwa cha amani, neno la matumaini ya milele litaendelea kuhubiriwa. Jioni hii tunaomba ukatamalaki, ukimbariki mtumishi wako atakayesimama na kunena neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, tunaomba tukishukuru. Amina.
Wapendwa, na wasalimu katika jina lake Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tusalimiane hewani kila mmoja. Tusalimiane hewani, sio kwa mkono mmoja kwa mmoja, bali ni mkono hewani, si mmoja kwa mwenzake, mkono hewani. Haleluya. Hebu sasa tingiza mkono, umeelewa? Tingiza mkono. Haleluya. Bwana asifiwe. Wamama peke yao, haleluya. Vijana peke yao, Bwana asifiwe. Wanaume peke yenu, haleluya.
Bwana asifiwe. Bwana wetu ni mwema. Bwana wetu ni mwema. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia siku nyingine tena, ndipo tuweze kuliinua na kulisifu jina lake. Na kila mmoja ambaye umekaa karibu naye, ambaye ni jirani yako, msalimu, mwambie Yesu ni mwema. Kisha msalimu na kumweleza hayo, hebu muangalie kwa uso wake, ana dalili ya kuelewa kitu. Uangalie tu uso, utakwambia kama anaelewa ama angali amekwama kwa kutoelewa chochote. Lakini ukiona meno tu peke yake yametoka nje, uelewe at least anaelewa kitu. Bwana wetu na apewe sifa. Nataka kuwashukuru wale ambao mnatufuatilia kutoka kule Dodoma, Tukia, na kule Morogoro, Dar es Salaam pamoja na Songwe. Wote tunawashukuru. Mahali mlipo mnaendelea kutufuatilia na tunashukuru kwa sababu ya vile mnavyoendelea kutuombea. Maneno yenu mazuri ambayo pia mnatutia moyo. Tunawashukuru kila mmoja, hata wale ambao mnafuatilia lakini hamjasema kitu, kuna kile mnasema mkiwa kwa nyumba. Jina la Bwana nalipewe sifa. Na hata wale mmeketi hapa siku ya leo na saa hizi, na nyinyi tunawashukuru zaidi, maana ninyi tuna uhakika muko pamoja nasi hapa, tena tuna uhakika mnaomba, tuna uhakika mnaalika marafiki. Kwa hivyo jina la Bwana litukuzwe. Kwa sasa hivi tutaangalia neno la Bwana kama jinsi linavyosema, na kwa sababu tumeombewa, tunauliza ruhusa, sio kuomba. Baba, tunaomba ruhusa wa kuweza kulisoma neno lako. Uwe pamoja nasi, Roho Mtakatifu alitafsiri katika maisha yetu. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, na sisi zote tuseme amen. Jana tulisoma tangazo la kwanza, matangazo makubwa duniani. Matangazo yameshatangazwa makanisani, kunatokea tangazo siku zote za ibada. Kanisani kuna kipindi cha matangazo siku zote katika baraza ambazo ziko duniani, hata iwe bunge kuna matangazo, hata iwe ni baraza za chief kuna tangazo, na watu wanajulishwa mambo ambayo hayana budi kutokea. Ajabu ni kwamba tu sio makanisani, tangazo za serikali ziko kila mahali, na ni serikali zote duniani. Hata ndani ya nyumba mzee anakuja na tangazo, anawatangazia walio wake ndani ya nyumba ili watoto waweze kujua mambo ambayo ni lazima yafuatwe ndani ya nyumba. Na matangazo wanaweza kuwa wameongea mume na mke, au mume peke yake analeta tangazo bila kusema wakati. Na hiyo tunasema ni nyumba za kiimura ambayo inatawaliwa kimambavu. Mzee anatoa tangazo peke yake, lakini wakiongea na mke wake wanatoa tangazo kwa watoto wao, halafu na watu majirani wanajua hiyo nyumba inaishi namna gani. Basi nalo tangazo la kwanza tulisoma jana, tangazo ambalo ni la kwanza ambalo linatangaziwa dunia nzima bila kujali tunatangazia nani, bali ni wanadamu wote, mataifa yote na lugha zote na kabila zote, wote wanatangaziwa. Na tangazo hili linaenda kwa makabila yote duniani, makabila 16,000, makabila 16,800. Tangazo Lilitolewa na Mungu kupitia nabii wake Isaia, na ndio tuliosoma jana. Leo nakupa tangazo hilo na kukumbusha, halafu nakupa tangazo la siku ya leo. Nayo ni katika tangazo limeandikwa katika kitabu cha Isaia 24 fungu nalo ni la 19, akasema dunia kuvunjika inavunjika sana. Dunia kuvunjika inavunjika sana. Hilo ni tangazo. Dunia kuvunjika inavunjika sana. Halafu urudie, unasikia hata tu sio dunia kuvunjika peke yake, dunia kupasuka inapasuka sana. Dunia kutikisika inatikisika sana. Ajabu ni kwamba si hiyo tu haitoshi, nasema dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machera, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Hayo tulizungumza jana, ninakukumbusha na yule ambaye haukuwa pamoja nasi kwamba dunia, neno la Bwana inasema inavunjika sana. Fungu ni moja tu la 19. Dunia imetajwa mara nne. Fungu ni moja tu la 19, lakini dunia imetajwa mara nne. Badala ya kusema dunia inavunjika na inatikisika, inapasuka, inatajwa dunia kupasuka, inapasuka sana. Halafu dunia kuvunjika, inavunjika sana, mpaka wewe mwenyewe unashangaa kwa nini wanasema na imerudiwa mara na ikawekwa mkazo. Niliwaambia jana, dunia ni wanadamu, na inaposema dunia kuvunjika, inavunjika sana. Duniani ndoa zinavunjika kila asubuhi na mchana, kila usiku na jioni, hata iwe mchana, iwe jioni ama asubuhi, iwe usiku, ndoa zinavunjika kila wakati, kila dakika. Ndoa zinafungwa kanisani, halafu zinatanguka. Ndoa watu wanaenda wanachotana huko, halafu inavunjika. Dunia inavunjika, ndoa zinavunjika. Na sio tu peke yake. Unaposikia neno kuvunjika, ni lolote linalohusu mwanadamu. Ingia kwa hospitali ukute wangapi wamevunjika, wamevunjika mikono, wamevunjwa, wamevunjika miguu, wamevunjwa. Na katika maisha yote ambayo tumeishi duniani, hatujakuwa na wakati mbaya ambao wanadamu wanavunjika na wanavunjwa mifupa yao, wanapasuliwa vichwa kama wakati wetu. Tuko katika generation mbaya ambayo ni ya kuvunjika. Dunia inavunjika. Ingia kila hospitali utakuta kuko na ward yenyewe ya bodaboda. Watu wamevunjwa, wamevunjwa miguu, wamevunjwa mikono, wamevunjwa mbavu. Unafikiri ni kawaida? Biblia inasema dunia inavunjika. Sio milima inavunjika, ni wanadamu wanavunjwa. Ndoa zinavunjika, wanadamu wanavunjika miguu na mikono na wanapasuliwa vichwa. Ndio unakuta mochari zote, nyumba za kuhifadhia maiti zimejaa watu waliokufa wengi, hawafi kwa uzee. Na hii ndio ambayo niliwatajia jana kidogo kwamba dunia sio tu kuvunjika, nao ni wakurukia bajaji na wa bodaboda, nao ni ruti yao, halafu wale wandarandara na wale ambao wanalemewa. Unakuta hata kanisani watu waliokoka, lakini utakuta level hii na level hii na ya chini kabisa, na wote hata wakitoka kwa ibada ndio wameenda kula chakula cha mchana, kama ni lazima warudi saa 8 ama afternoon. Wakienda utakuta kundi lile na kundi hili na kundi lile na kundi lile.
Angalia vile wamekaa makundi, uone ni kulingana na level zao. Tunasema kulingana na rika yao, si rika ya miaka, ni rika ya mfuko. Wale ambao utakuta wanajisikia wako pale na wanashikana watano. Wale ambao hawana kitu nao wako upande huu. Na ikizidi hata ndani ya makanisa utagundua wasomi wamehama, wameenda kwa kanisa fulani peke yao, walio na mali wazito. Halafu hii kundi ingine yote nao unafikiri walitumwa mahali wameenda, unafikiri walitumwa. Si kutumwa, wameenda pamoja kulingana na level yao, kulingana na rika yao. Na ndio unaona hawa ni Wakristo, ni Wakristo dunia nzima. Utawapata level hii na kulingana masomo yao na mali zao pamoja. Na sio tu kanisani, angalia hata kwa miji, ile miji mikubwa, wale matajiri wote wazito wanajenga upande huu karibu na kwa mlima fulani, matajiri, hata viwanja vinauzwa bei kali, ili hao watu wa kuhangaika wasijaribu kwenda kununua huko, wanafukuzwa na bei waondoke. Sasa wenye wale wazito wa mfuko ndio tunawaita, na unasikia hao wanaishi wapi? Unasikia Masaki. Masaki ndio hao. Halafu kama Nairobi wako Karen na Lavington. Hii raia ingine ya kuokota tu vitu kidogo kidogo, wanasombana mahali pamoja, wananunua hapo, maana viwanja ni kama vya bure. Hata na maisha yao wanakaa kienyeji ingine ambao si ya kawaida. Na hapo ndio utakuta bajaji zote zinaelekea hapo na bodaboda zote zikiwapeleka nyumbani. Lakini wale wako Masaki na wale wako Karen, huwezi kuona bajaji, huwezi kuona bodaboda. Dunia imeregea, dunia inapasuka na kuanguka, itaanguka wala haitainuka tena. Ndivyo Nabii Isaia alivyosema. Na hiyo alipoangalia aliona kuanguka kwake, na ikianguka haitainuka tena. Nisaidie kuuliza mwenzako, wewe uko level gani? Muulize tu, msimdharau, muulize. Ndiye amekaa karibu na wewe, usimdharau, muulize ako level gani. Hata hapa Iringa miaka michache ijayo utaona vile watu wataanza kujiweka. Mji ukiwa mkubwa, wanaanza kujiweka mahali fulani kulingana na level zao, na utasikia Professor so and so, Doctor so and so mahali fulani. Wewe ambao huna kitu ingine, kama ni Njuguna ndio mwisho. Huna, ulizaliwa ukiwa katoto kadogo uliitwa Njuguna, halafu umeendelea Njuguna mpaka miaka 50 Njuguna, mpaka miaka 70 Njuguna, haujaongezea kitu. Utakutana na mtakaa mahali Njuguna wengi aina hiyo, na hawa aina hiyo watakaa hapo walemeane wenyewe kwa wenyewe. Lakini wale alikuwa ni Njuguna, halafu ameongezewa majina ingine, halafu unasikia kuna namba kubwa kubwa zinaanza na DR, Doctor so and so, Professor so and so. Wangojee Masaki, hii raia ingine huko, na watu wanajipanga wenyewe. Dunia kupasuka ni kupasuka, na inapotingizwa na inatikisika, ili hawa waende huko na hawa waende huko, na iweze kupasuka, muachane, hawa wakae huko na wengine huko, halafu ivunjike. Inavunjika kwa wote, ndoa zinavunjika kila mahali, watu wanavunjwa katika ajali za barabara hata na za angani. Hilo ni tangazo la kwanza ambayo bangana nilitaja jana, sitaeleza zaidi, ni kutaja kwa ufupi. Nataka nikuambie tangazo la jana ambao tulisoma. Nabii Isaia anasema aliangalia dunia akaona dunia itaanguka wala haitainuka tena. There is no hope kwa dunia hii. It is a perishing world. Na watu wote walioko duniani wasipopatiwa tumaini, dunia inaanguka. Na wacha nikuhakikishie, Hata awe nani, dunia inaanguka. Na uzuri ndani yake yote hivi tuko 7.8 billion people, wote tuko ndani na inaelekea kuanguka. Tangazo la pili na la mwisho, tangazo la pili ambalo nawatangazia na liko kutoka mbinguni, nalo linasema, tangazo la pili: lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Tangazo hili la pili limeandikwa katika Petro wa pili 3 fungu la 7, nalo linasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba. Mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba. Alafu inasema kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu. Zinalindwa hata siku ya hukumu ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Bwana. Mbingu za sasa unashangaa zimewekwa akiba kwa moto. Hata nchi sasa haisemi tu dunia, inasema hata nchi zimewekwa akiba kwa moto na zinalindwa zikingoja, maana hukumu ya Mungu imesema wazi, wanapaswa wote kuchomwa. Kwa wanadamu wote wasiomcha Bwana. Na hapa haisemi kwa watu fulani na fulani, inasema zikilindwa hata siku ya hukumu na kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Bwana. Hapa haijalishi ni mkubwa ama ni mdogo, inasema wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, wote wanasimama mbele ya hukumu ya Mungu na wote wanahukumiwa. Na ndivyo inasema. Tumaini liko wapi katika hili neno? Ni kwamba kuna hukumu, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Na kama mshahara wa dhambi ni mauti, na basi kama ni mauti, iko kuangamia hapo mbele. Tangazo la jioni ya leo, nataka nikuambie, mbingu za sasa na dunia zimewekwa akiba kwa moto. Nikuambie, zimewekwa akiba kwa moto. Mbingu na nchi zote zimewekwa akiba kwa moto. Ewe mwanadamu, ni tangazo, mbingu na nchi zimewekwa akiba kwa moto, na zikilindwa, neno linasema zikilindwa, na uelewe hapa, yaani kulindwa, hakuna interference, maana kauli imeshakatwa, uamuzi umeshachukuliwa. Mpendwa, elewa. Na ndiyo inasema zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa, zikilindwa hata siku ya hukumu ya kuangamia kwa wanadamu wasiomcha Mungu. Mpendwa, jioni ya leo nikwambie, Mungu wetu hapei rushwa. Elewa mapema, Mungu wetu hachukui rushwa. Elewa mapema, ndiye aliumba mbingu na nchi na ndiye ameamua zitachomwa. Sasa wewe lako hapo ni nini? Ukiangalia, uliumbwa halafu ukazaliwa na mama, ukazaliwa tu hivi, na hukuzaliwa ukiwa malaika. Zaburi ya 51 fungu la 5 inasema, tazama mimi nalizaliwa katika hali ya uovu. Yaani ukizaliwa kaumbe tu ambao hakajielewi, umezaliwa katika hali ya uovu. Mama yako amekuchukua mimba hatiani.
Tutakuja kusoma habari ya hiyo. Kwa hivyo elewa, ukiingia duniani umeingia na the wrong foot, umeingia na mguu wa kushoto, umezaliwa dhambini, na kama ni dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Yaani umeingia duniani hivi na unasikia unatangaziwa mauti, mauti. Ndio unaona ulipozaliwa haukusema haleluya ati kwa sababu umekuja, wala haukucheka. Kuzaliwa na kulia. Kulia inakutangazia hatari, na kama hulii unagongwa kidogo ndio ulie. Yaani uelewe umeingia katika maeneo hatari, na ndio umeanzana na kupigwa, na wanaokupiga ni wale wako hapo wakati wanasaidia mama yako uzaliwe, na mpaka ugongwe ndio ulie. Kama hulii utagongwa, na kama hutaki vita mingi, ukizaliwa tu hivi lia, uzaliwe tu ulie. Na nataka nikuambie, uko katika dunia mbaya, unaianza na shida na unaimaliza na shida. Na sababu hiyo ndiyo neno linasema imewekwa akiba kwa moto, na inapochomwa na wanadamu wote wasiomcha Mungu. Swali ni hili, tumaini letu liko wapi? Swali ni hili, tufanye nini tutoke kwa matatizo haya? Na ndio nasema tumaini letu haliko kwa kitu. Tumaini letu haliko kwa kitu. Nakupa mambo matano nikimaliza. Tumaini letu haliko kwa kitu, bali kwa mtu fulani, ndiye Yesu Kristo. Kama hukusikia hiyo, wacha nirudie. Na wale mnaangalia na wale mnasikiza mkiwa nyumbani, hasa kama umesikia hili na kama hukusikia narudia. Na ukishasikia, hata ukiwa hapo nyumbani, mahali ulipo, vile unavyosikiza, sema amina. Tumaini letu haliko kwa kitu, bali kwa mtu fulani, ndiye Yesu Kristo. Wale mko nyumbani, wale mko njiani, wale mnasikia sauti hii, nyinyi mnaotutazama kwa mbali, unaposikia sauti hii sema amina, hata ukiwa kwa gari, hata ukiwa ndani ya nyumba. Tumaini letu haliko kwa kitu, bali kwa mtu fulani, ndiye Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Nikutajie jambo la pili uweze kuelewa zaidi. Kama sisi tu kazi ya mikono yake Bwana, kama sisi tu kazi ya mikono yake Bwana ya milele, basi hata leo tu kazi yake Bwana ya milele. Kwa Kiingereza, if you are the eternal work of God, then we are also the present work of God. Kama tangu wakati tulipoumbwa, tuliumbwa tukiwa wa milele, tena akatuumba tukiwa na akiwa akatuumba kwa mikono yake, tukiwa kwa kazi yake. Yaani tumetolewa kwa workshop fresh, tukiwa fresh kwa workshop ya Mungu kwa mikono yake. Elewa, tangu wakati huo mpaka leo, hata leo tungari fresh kutoka kwa mikono ya Mungu. Utajidharau, utajifanya kitu hakuna, lakini elewa, wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Hata kama haujaendesha gari na hauna dalili ya kuendesha gari, na hata kama ile bodaboda unaoendesha ni nzee na ulinunua ikiwa nzee na kila mara unaenda kwa mechanic ikaundwe, usijidharau. Bodaboda, shangingi zote zinaundwa na zinatengenezwa na wanadamu, lakini wewe haukutengenezwa na mwanadamu, umeumbwa na mikono ya Mungu. You are very fresh from the heavenly workshop. Yaani wewe ni zaidi ya vitu vingine vyote duniani. Ndovu akisimama hapa, twiga asimame hapa, hata nyati asimame hapa, simba asimame hapa, hawa wote ni bure mbele zako. Wewe ni wa thamani.
Kwa hivyo elewa, wewe unapaswa kukaa ukijua tumaini lako la milele ni kazi, wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Geukia mwenzako mwambie, chunga sana, wewe ni mikono ya Mungu, ni kazi ya mikono ya Mungu. Unapomweleza muongezee, mwambie acha kujidharau na acha kukaa ovyo ovyo. Usimhurumie, mwambie bila kumhurumia. Ache kujidharau, wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Amina. Wakati ninapokuambia umweleze, na wewe mzee hukuambia mtu umekaa kuniangalia, hata na wewe acha kujidharau, mwambie mwenzako wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Hebu mwambie, ambia mwenzako wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Hata kama una miaka 80, wacha nikuambie, you are still very fresh. Ni sura imeisha na miguu inatetemeka, na ukipewa kikombe karibu mwage, ni kama unalemewa, lakini nataka nikuhakikishie ungali kazi ya mikono ya Mungu. Hili ndilo tumaini la milele, kwamba umetoka kwa workshop ya mbinguni. Amina. Na fundi aliyekuunda hakai hapa duniani, anakaa mbinguni. Level yako haiwezi linganishwa na mtu mwingine. Hata wale wanakaa Masaki ama wakae Karen, level zao za kuwapeleka huko ni magari na pesa kwa benki, lakini ni mwanadamu, na akifa ataitwa maiti, na wewe ukifa unaitwa maiti. Kwa hivyo usiogope, hakuna kitu ataitwa cha ajabu, wote ni maiti. Na kama utahitaji wakati wa mazishi, unaleta jeneza, linaletwa la bei ya juu, na wewe huko unawekwa jeneza ya mbao mbao, mafundi wamegonga gonga. Usiogope, utasikia pale ndio watu wakuone ukiwa kwa jeneza. Watu wanaambiwa, wale mnataka kuona mwili, pangeni laini hapa, na ni kwa mbao mbao. Na huyu naye anakaa Masaki ama Karen, siku yake ikifika utasikia wale wanataka kuona mwili, nyote jina ni moja, mwili. Hautasikia wale wanataka kuona dokta, hautasikia wale wanataka kuona profesa, ni wale wanataka kuona mwili. Panga laini hapa. Elewa, wewe ni wa pekee mbele ya macho ya Mungu. Haleluya! Na hapo tumaini la milele unalipata, na ndipo nakupa neno la pili. Elewa, tukiwa na tumaini la milele, tukiwa na tumaini la milele, na uweze kuelewa linalofaa kwetu, lile linalofaa kwetu ni kujiandaa kwalo. Mhubiri 1 fungu la 2. Maana yake, if you have the hope for eternity, then we should be ready and prepare ourselves for the hope for eternity. Ikiwa uko na tumaini la milele tukiwa hapa, na ni kutumainia unatumainia, basi sasa jiandae kwa tumaini lenyewe, maana utaingia ndani ya tumaini hilo. Amina. Usikae na tumaini, ukae na tumaini, na ukae na tumaini, lakini hautaingia kwa tumaini. Jiandae kuingia katika tumaini la milele. Mhubiri ni 1 fungu la 2 na la 3, na hilo ambalo nilimekusomea hapo mbele ni Wakorintho wa kwanza 5 fungu la 17 mpaka 18. La tatu, tukiwa na tumaini la milele. Naposema tukiwa na tumaini la milele, inatuondolea uoga wa kifo kabisa. If we have hope for eternity, it takes away the fear of death today. Tukiwa na tumaini la milele, hilo tumaini linatuondolea hofu na uoga wa kifo. Hofu na uoga wa kifo. Amen. Wewe uko nyumbani usiwe na uoga. Wewe mko hospitalini na madaktari wamekupima na karibu upewe barua upelekwe nyumbani ukatibiwe karibu na nyumbani, maana una dalili ya kufa. Nataka nikuambie, there is hope for eternity. Ondoa uoga wa kifo. Ondoa uoga wa kifo. Amen. Ondoa uoga wa kifo. Sema amina. Ondoa uoga wa kifo. Ondoa hofu ya kifo. Na wacha nikuhakikishie rafiki yangu, kama una tumaini la milele na Yesu unajua anatawala maisha yako, kwa mchawi hautaonekana, kwa muganga hautaenda. Wote ambao huenda kwa muganga wako na hofu ya kifo, na ndio sababu wanaenda kuitishwa jogoo mweusi ama mweupe na pesa rundo na kudanganywa. Anaumwa akiambiwa aliwekwa chupa kwa mkono, ama anaumwa kwa tumbo. Mzee mmoja aliumwa mpaka akapiga yoe. Aliumwa anasema wanataka kutoa misumari iko kwa tumbo. Biologically msumari utapita wapi? Akaumwa akapiga yoe, akaambiwa ndio sasa inatoka. Akaumwa mpaka damu ilitoka, na mwenye kuuma anajua. Ameweka rami kwa mdomo, ameweka kamsumari ndani. Sasa mpaka aume na afanye mdomo hivi ili msumari ile iko kwa meno itoke. Naye huyu ni msumari na mwili, analia na akalia ya kutosha mpaka dakika ya mwisho msumari ikaonekana, lakini damu imetoka. Ameumwa bure. Shida iko wapi? Hana tumaini. Hana tumaini la milele. Yesu anasimama kwako na Yesu ako pamoja nawe akiwa mponyaji mkuu. Hofu ya kifo ondoa. Kwenda kwa waganga na wachawi ondoa. Elewa kabisa, na ukiondoa hofu na uoga, hiyo iko katika Wafilipi 2 fungu naro la 23 na 24. Na Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 21 fungu la 5. Neno la Bwana linasema wazi. Wafilipi ni 1 fungu la 22 na 24 mpaka 24. Ufunuo 21 fungu la 5. La mwisho, tukiwa na tumaini la milele, basi tunayo amani na mpangilio wa Mungu kuhusu maisha yetu. Tukiwa na tumaini la milele, mpangilio wa Mungu and the timelines zake, hatuna wasiwasi nayo. Chochote Mungu anachosema hatuna uoga. Akisema dunia imewekwa akiba kwa moto, hatutetemeki, maana sisi tuko upande wa Mungu. Mwambie mwenzako usiogope kama uko upande wa Mungu. Niliwaambia tangu jana usiambie mtu tu hadithi hivi. Nilikuambia vizuri, mpatie tumaini, shika yeye kwa mpango. Halafu kama si mkono, shika bega, tingiza yeye. Kama ni mkono, tingiza. Mwambie kama Yesu yuko ndani yako na wewe ni rafiki yake, una tumaini la milele. Ukiwa hapa utaona wenye kucheza na utaona wale ambao wako serious. Mwambie una tumaini la milele. Rudia tena. Kama ni Yesu ndani yako, una tumaini la milele. Amina. Na hatuna shida na mpangilio wa Mungu. Kile atakachosema tuko tayari. Letu ni kusema haleluya Bwana, na uje utuchukue, maana wenyeji wetu uko mbinguni. Haleluya. Kama Yesu hayuko ndani yako, tumaini la milele hauna, wasiwasi uko nayo. Duniani utaishi na shida, barabarani unaenda kwa uoga, kwa ukoo mtakaa na chuki ya ukoo na matatizo. Hata kwa shamba ni vita, kwa chakula ni shida, kanisani matatizo ya milele, na kazini kule umeajiriwa, hongo, rushwa, matatizo ya ajabu. Na ukiumwa na kichwa kizunguzungu unasema umerogwa, na ndio baadaye unasema walikuwa hapa na nilisikia, na mwingine nakwambia walikuja usiku. Walikuja usiku na wamekuletea irisi. Katoto kanafungwa irisi, inafungwa kwa kiuno, hakaelewi ni nini. Kanahangaishwa kufungwa na mavitu inafanana na maharage, na huku mama mwenyewe amefunga na ako kanisani, ati kanalindwa. Kanalindwa na maharage ambazo haziongei.
ambazo zimetobolewa zikawekwa kamba. Kwa nyumba irisi imewekwa. Lakini Yesu akiwa upande wetu, tumaini la milele. Haleluya. Tumaini la milele, haleluya. Muganga akitokea muonyeshe tumaini la milele. Ukikosana na mume wako au mke wako, usiogope, kuna tumaini la milele. Ukifutwa kazi usitetemeke, kuna tumaini la milele. Biashara yako inapoanguka, kuna tumaini la milele. Na hata mahali ulipokuwa umeahidiwa kazi na imepotea, kuna tumaini la milele. Muamini Yesu ambaye ndiyo mwenye fedha na dhahabu. Muamini Yesu ambaye ndiyo mwenye fedha na dhahabu. Nyumbani kukiwa na fujo kwa nyumba yako, usiogope, maana Yesu anajua mambo ya nyumbani, na ndiyo anasema nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Mambo ya nyumbani Yesu anayajua. Mambo ya shambani Yesu anayajua. Mambo ya neno Yesu anayajua. Mambo ya kanisani Yesu anayajua. Mambo ya biashara yote anayajua. Mpaka walipoifanya biashara kanisani, alikuja akapindua meza, akakunja kikoto akiwafukuza. Yeye ni wakili mwema, mwanabiashara mashuhuri. Anajua mambo ya nyumbani kutoka nyumbani mwa baba yake. Rafiki wa pekee, tofauti na marafiki wengine wote. Jioni ya leo nataka nikuelezee kwamba Yesu ni mkate wa uzima kwa wenye njaa. Sema amina. Sema amina. Yesu ni mkate wa uzima kwa wenye njaa wote. Na Yesu ni mponyaji mkuu kwa wagonjwa wote. Hata uende kwa mganga na ukorogewe miti, halafu ujaziwe maji kwa ndoo, ubebe na mtungi, kila asubuhi unywe vibuyu mbili, utakunywa tu. Tumbo itaendelea kuwa kubwa kwa kunywa maji mengi ambao huelewi dose, na utamaliza ataenda kuletea ingine, na ubebe nusu ngunia ya miti ya kuchemusha. Mimi sisemi usinywe miti, chochote utapewa kunywa kama hiyo ndio barabara yako, lakini elewa tuna mponyaji mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Na akiwa mponyaji mkuu, yeye ndiye tumaini la uzima. Hata ukiwa mgonjwa kiasi gani, Yesu ni tumaini la uzima. Hata ukiwa na njaa na umetindikiwa ndani ya nyumba, Yesu ni tumaini la milele. Tumaini la milele. Nakwambia tumaini la milele. Amina yako haitoshani, tumaini la milele. Sema amina ambayo inaeleweka mpaka mashetani watetemeke, tumaini la milele. Ninakwambia Yesu ni tumaini la milele. Yesu ni tumaini la milele. Wapendwa, Yesu ni tumaini la milele. Na waganga wote washindwe, maana ni tumaini la milele. Wenye chuki wote hata ndani ya kanisa na nje ya kanisa washindwe kwa jina la Yesu, maana Yesu ni tumaini la milele. Na hata wakichaguana kazi kanisani unyimwe, usiogope. Haukuitwa kuja kufanya hiyo, uliitwa ufanye kule nje, ulete walio nje waje kwa Yesu. Yesu ni tumaini la milele. Naelewa mapema, usijaribu kujiingiza na shida za watu, maana umeitwa uje ndani ya nyumba ya Baba, umetayarishwa kwenda nyumbani, maana yeye ni tumaini la milele. Lakini kama hukujua kama umeitwa, utalete fujo ndani ya kanisa, kama vile mwanamke ambaye ameolewa na hajui kwa nini ameolewa, hutolea mume wake moshi kama kuni mbichi siku zote. Moshi, haelewi kwa nini amekuja hiyo nyumba, atatoa moshi. Ndio unaona tu mwanaume twingine tunakonda, tumelemewa. Na ukienda kwa hoteli jioni, wanaume wamejaa kwa hoteli, wanakula huko, maana akifika nyumbani moshi, moshi, kwa sababu alileta mtu ambaye hajaelewa kwa nini aliolewa.
Na mwingine akaolewa na mwanaume mwingine ambaye haelewi maana ya mke. Nalo li mwanaume linakaa kama ukuta wa mawe wa ukuta wakati kunanyesha, haelewi. Mwanaume hawezi cheka, na saa yote ni maswali ya giza, na ni mchana lakini maswali ya giza, toto zenyewe hazielewi. Na li mwanaume linakuja na maliza kuambia limekuja, limekunywa na limevuta, halafu haliwezi hata kupiga mswaki. Mimi nahurumia kina mama, hawezi kusukutua meno, halafu jioni limeingia ndani ya blanketi hiyo hiyo. Bahati mbaya ni hapo hapo mpaka kesho, na huyo mama yuko hapa. Wamama wengine wana nguvu kweli, ikiwa hii ndiyo hewa ambaye ataipata mpaka kesho, na madirisha yamefungwa, na bahati mbaya limekula nyama choma, na hapa ndani ya nyumba wamekula maharage. Sasa ile tabu itakuwa huko ni ya milele. Lakini wewe mama, endelea kuomba. Hili li mwanaume likimjua Yesu na lijue kwamba Yesu ni tumaini la milele, siku moja atabadilika na tutaenda wote nyumbani. Tutaenda nyumbani pamoja, haleluya. Tutaenda nyumbani pamoja, haleluya. Wote ambao mnasema tunaenda nyumbani pamoja, simameni. Wote mnaoenda nyumbani, muko tayari twende nyumbani pamoja, simama. Na kama uko hapa ndani jioni ya leo, nataka kutoa maombi. Kama uko hapa ndani, uko hapa ndani na wewe ni mmoja wao, unataka kuelekea nyumbani mbinguni, unataka utayarishwe kwa ajili ya ufalme wa Mungu, na amesema wote ambao tunaenda huko mpaka tusafishwe na damu yake, tuandaliwe. Kama wewe ni mgeni na uko hapa, na wewe ni mgeni na uko nyumbani, unatutazama mahali ulipo kwa runinga yako ama kwa simu yako, kwa skrini yako, wakati tunapofanya maombi, ujiunge nasi katika maombi. Wale mko hapa ndani, ungependa kutoa maisha yako na uombewe, wewe ni mgeni, ungependa kutoa maisha yako na uombewe, wewe ni mgeni. Ngoja kinanda, ngoja kinanda kwanza. Na ungependa kutoa maisha yako ili uombewe, labda ulikuwa Mkristo na uliteleza ukarudi nyuma. Huu ndio wakati wa kutoa maisha yako kwa Yesu. Na ndio ninakuomba, wakati tunaomba, inua mkono wako juu. Uliteleza ukarudi nyuma? Ndio. Labda haujabatizwa na ubatizo wa kweli wa maji mengi? Ndio. Labda wewe ni mgeni unataka kujiunga na kanisa la Mungu? Ndio. Labda hata ungali kanisani, Mkristo halisi, lakini hata wewe unajua njia zako haziko sawa. Mbingu inakuangalia hivi, inaona mene mene tekeli na peresi. Na kusihi kwa jina la Yesu, usijifanye na usidanganye Mungu, usimdanganye, maana anaona mpaka sirini. Anania alijaribu kudanganya, alianguka kanisani. Mke wake alipokuja na kujifanya, walianguka na wote walizikwa. Mungu alisimamisha wasirudi kuanguka kwa kanisa. Kanisa alingekanyaga mtu tena, maana kila mtu akija tasimama nje kuuliza nani wameanguka leo, wale walianguka. We mwenyewe unajifahamu. Tunapoomba, inua mkono wako. Tunataka kufanya maombi. Inua mkono wako, usimdanganye Roho wa Mungu. Inua mkono. Yule tu ambaye anataka kutoa maisha yake kwa Yesu aandaliwe na utayarishwe, twende na wewe katika ufalme. Tuombe. Tuombe. Tunapoomba, mkono wako unajifahamu, inua. Baba, Baba muumbaji wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, angalia mikono ya watoto wako, wanakufahamu, lakini wanaomba kukujua na ukufahamu zaidi, maana wameishi kukusikia. Baba, unawafahamu kila mmoja na mapito yake, kila mmoja na matendo yake.
Wameinua mikono yao juu, wameinua mikono yao juu. Baba, uwahurumie, wasamehe dhambi zao, watayarishe kwa ajili ya kurudi kwako. Wengine wameinua mikono yao juu, watayarishwe kwa ajili ya ubatizo. Wengine wameinua mikono yao juu, maana wanataka kujiunga na kanisa lako. Wengine wameinua mikono yao juu, maana waliteresa wakarudi nyuma, wanataka nguvu na uhuisho wa Roho Mtakatifu ili wapate nguvu na uwezo wa kusonga mbele. Baba, tubariki, wabariki wote, watayarishe wote, na wengine ambao hawakuinua mikono yao, Baba, waone kule ambapo wametindikiwa, Baba, uweze kuwainua na udhaifu wao urekebishe, ututayarishe sisi zote, na juma hili liweze kuwa juma la mibaraka. Guza mioyo yetu, naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, na sisi zote tuseme amina.